Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam na rehma na amani na baraka za Allah ziweze kumfikia pale alipolala kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunaziomba zimfikie yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na kila muumini atakayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala imani isiyokuwa na shaka ndani yake, pia akayaamini bila ya kuwa na shaka yale yote aliyokuja nayo na kuyaeleza na kuyafunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na huku akajitahidi kadri anavyoweza kuweza kufata mafunzo yake na suna zake, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutujalia na kutuwezesha nasi tuweze kuwa miongoni mwa waumini kama hao. Allahumma amin, amin, amin. Naam. Kwa kuanza mada yetu, kwanza ni washukuru wale wote waandalizi wa kikao hiki pia na wale walioshiriki. Allah kulipeni kila la kheri. Kwa kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anaeleza ubora wa vikao kama hivi pale aliposema inna lillahi malaikatin sayahin, kwamba Allah kuna malaika maalumu. Hawa malaika wanatembea hii dunia wakitafuta sehemu ambako watu wamekaa wakisoma Qur'ani, wakikumbushana maneno kama haya. Basi hawa malaika wakiipata sehemu kama hiyo wanaitana, kumbe hapa tuko na malaika tunao hapa kwenye kikao hiki, kwa kuwa tunakumbushana Allah amesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Kwa hiyo usioni kwamba huyu muda umekaa hapa kwamba umeupoteza bure. Wallahi ni bora unaupatia ujira kuliko ule muda ambao utakaa huko kwenye Facebook, huko kwenye WhatsApp, huko kwenye upuuzi. Huyu muda unaupoteza na siku ya Kiyama utaujutia. Lakini huyu utatamani, laiti ningelishinda siku nzima, ningelishinda siku mbili, wiki kwenye kikao kama hichi. Kumbe usichoki wala usiwe na fikra kwamba baada ya swala mimi nikimbie zangu nijendee nyumbani. Wallahi utakuwa umepoteza. Tuko na malaika hapa wanatufunika kwa mbawa zao, sawa na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiingia kwenye mada yetu, nafikiri sote tunaelewa tumo ndani ya mwezi wa Rajab. Leo tarehe 17 kama sikusahau, 16 au 17 sawa na tofauti ya kalenda. Mwezi wa Rajab ni moja ya ile miezi minne mitukufu, mitukufu sana kwa Allah. Allah mwenyewe ametuambia hivyo pale aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi ithna ashara shahra fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa. Allah anasema hakika idadi ya miezi kwa Allah ni miezi 12. Tangu siku Allah aliumba mbingu na ardhi, akaumba hii miezi 12. Allah anasema hayo ameandika ndani ya vitabu vyake vyote alivyowapa mitume wake, na kuyaamini hayo, dhalika dinul qayyim, ndiyo dini iliyokuwa imenyooka, iliyokuwa sawa.
Kwa kuwa Allah ndiye muumba, ameumba vyote vilivyoumbwa. Allah anatuambia hivyo kwamba miezi ni 12. Allah ndio ameumba hivyo. Hii miezi 12 ndio inatengeneza mwaka. Ndani ya hii miezi 12 Allah anasema minha arbaatun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne Allah anasema ni mitukufu, muiheshimu hiyo miezi minne, muiheshimu sana, kama vile mnavyomheshimu Allah, muheshimu sheria zake. Kumbe hii miezi minne lazima iheshimike. Baada ya hapo, Allah akaja akatukataza. Acha nisome maneno ya maswahaba kuhusu hayo. Anasema minha arbaatun hurum, katika hiyo miezi minne kuna miezi minne mitukufu. Anasema Katada. Katada huyu jana niseme ni katika watoto wa maswahaba, sio swahaba, watoto wa maswahaba. Katada anasema inna Allaha astafa swafaya min khalqi, Allah ndiye ambaye ameumba vyote vilivyoumbwa. Sasa katika vile ambavyo Allah aliviumba kuna vile alivyovichagua na kuvitukuza au na kuvifanya kuwa bora kuliko vingine. Anasema istafa minal malaikati rusula, Allah aliumba malaika. Katika hawa malaika kuna malaika ambao Allah aliwatukuza kuliko wengine, pamoja na kuwa wote ni malaika. Kianzia malaika Jibrili, huyu ndio kiongozi wa malaika wote, wako chini ya amri ya Jibrili. Alafu kuna Israfil, kuna Mikail. Hawa ni malaika, bimaana hawa ni bora kwa Allah kuliko wengine, pamoja na kuwa wote ni malaika. Wa minannasi rusula, Allah alituumba sisi binadamu, sisi wote ni watoto wa Adam, lakini katika sisi binadamu Allah akawachagua wale binadamu akawapa utume. Hawa ni bora kwa Allah kuliko wengine. Kimaumbile si wote ni binadamu, lakini hawa wana daraja mbele ya Allah kwa kuwa amewapa utume. Wastafa min alkalam dhikrahu, tunazungumza mengi mazungumzo, lakini yaliyo mazungumzo ambayo Allah ameyachagua kuliko mengine ni dhikri ya Allah. Ikawa unasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah, au ukasoma Qur'an. Haya ni maneno bora kwa Allah kuliko yale yote ambayo binadamu tunayoyasema. Anazidi kutuambia wastafa minal ardhi masajid, Allah ameiumba hii ardhi yote hii na ukubwa wake, lakini ardhi bora ambayo Allah anaipenda ni hii hapa. Tuko wapi? Tuko wapi hapa? Ardhi Allah anapenda ardhi ya misikitini, ndio ardhi bora kwa Allah kuliko zote. Mwe wenye fikra za kwenda Ulaya nendeni, lakini haijawa ardhi bora. Ardhi bora ni sehemu ambayo Allah anaabudiwa misikitini. Hii ndio sehemu ambayo Allah ameichagua. Kisha anatuambia wastafa minashuhuri al-ashhurul hurum. Allah kwenye ile miezi 12 aliumba akaichagua hii miezi minne ndio mibora kuliko miezi mingine. Wastafa minal ayyam yaumul juma, Allah akaumba masiku, siku saba za wiki. Kwenye hizi siku saba za wiki Allah akaichagua siku ya Ijumaa. Hii ndiyo siku bora kuliko masiku yote ya wiki nzima. Siku ya Ijumaa ndiye bora kwa Allah. Wastafa minal layali lailatul qadri, Allah akatuumbia usiku, tunalala tunaamka mwaka mzima. Kwenye mausiku yote ya mwaka mzima Allah akachagua usiku wa Lailatul Qadri. Huyu ndio usiku bora katika mausiku yote ambayo binadamu tunalala. Kwa hiyo anasema faadhimu maadhama Allah, enyi Waislamu vitukuzeni vile ambavyo Allah alivyovitukuza. Kwa kweli Ukivitukuza hivi, bimaana umemtukuza Allah. Ukiheshimu hii miezi umemheshimu Allah, na ukidharau ukaja ukavunja heshima yake, bimaana wewe umemdharau Allah, umevunja heshima ya Allah. Kwa hiyo lazima Muislamu ujue naishi wakati gani. Usioni tu jua linachomoza linazama, wewe ukaona uko kwenye masiku ya kawaida. Hapana, unaishi katika masiku mengine haya ya mwezi wa Rajab. Kwa hiyo Muislamu lazima ubadilike. Wewe kama Muislamu lazima uelewe naishi katika wakati gani. Kwa hiyo tumo ndani ya mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa saba. Hii miezi minne mitukufu Allah ameitukuza, lakini Allah hakutuambia majina, alituambia miezi 12. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Kwanza nataka kukumbusha kwamba Allah aliumba miezi 12, lakini hakuipa majina. Aliumba hisabu miezi 12, lakini haya majina ambayo mnayasikia mwezi wa Faransa, mnayasikia nini? Mwezi wa kwanza mnasemaje? Mkiswahili hakuna mwaya anajua. Na au sio Kiswahili hicho. Waswahili sijua wala mfungo ngapi, mfungo ngapi, ndio Kiswahili hicho. Hicho hatukijui. Kwa hiyo Allah alipoumba hakuita majina, aliumba hisabu miezi 12. Kila watu sasa ndio waliipa hiyo miezi majina ambayo waliona wao sawa na wakati wenye wako hemo. Tunaelewana? Allah hakusema kwamba mwezi wa kwanza uitwe Muharram. Waarabu kule kwao ndio walikuja wakapanga hayo majina sawa na mazingira, sawa na hali walikuwa wanaishi hemo. Na ndio maana ukija mwezi wao wa tisa, mwezi wa tisa wa Kiislamu, mazingira yao wanayoishi. Lakini sio Uislamu kwamba ulipanga mwezi wa kwanza uwe Muharramu, wa pili uwe Swafaru, wa tatu uwe Rabiul Awal. Hii ni Waarabu waliyapanga hayo. Allah aliumba tu idadi ya miezi 12. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye hija yake ambaye alihiji mara moja na akazungumza mengi sana, na hapo ndio maswahaba wakaelewa kwamba hiyo hija ya Mtume ni ya kuaga, ikaitwa hija ya kuaga. Kwa hiyo Mtume alipokuwa kwenye hija, ndio katika hotuba yake aliyoitoa akazungumza sasa, akaieleza hii miezi. Mtume akawaambia ayuhannas, Mtume anawaambia enyi watu, anawahutubia wale aliokuwa nao kwenye hija, inna zamana qad istadara fahuwa alyawm kahayatihi yauma khalaqa Allahu samawati wal ard. Mtume akawaambia enyi watu, hakika mwaka umeisha kamilika, mwaka umekamilika tangu hiyo siku Allah alipoumba mbingu na ardhi. Wa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Mtume akawaambia jameni, idadi ya miezi kwake Allah ni miezi 12, ndio inatengeneza mwaka mzima. Minha arbaatun hurum. Mtume akasema katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu sana. Allah amesema hiyo miezi itukuzwe. Kwa hiyo Mtume akaitaja sasa, akasema thalathun mutawaliyat, katika hiyo miezi minne mitukufu, miezi mitatu inakuja inafatana. Hiyo miezi minne mitukufu mitatu inakuja inafatana. Mtume akaitaja ni Dhulqaada. Dhulqaada mwezi wa ngapi? Wa 11. Huyu ni wa Kiislamu, huyu ni mwezi mtukufu. Dhulhijja mwezi wa 12, watu wanakwenda kutekeleza ibada ya hija. Wal Muharram na mwezi wa kwanza. Hii mitatu inakuja inafatana. Kwa hiyo Muislamu, wewe ukisikia tumo ndani ya mwezi wa Dhulqaada, badilika, elewa kwamba unaishi katika hali ya hatari, siyo ile miezi ambayo umeizoea huko kwa Allah. Tutakuja tutaelewa huko. Kwa hiyo mwezi wa Muharram, hii ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, alafu na huyu mwezi wa Rajab.
Mwezi wa saba. Hii ndiyo miezi minne mitukufu Mtume akaitaja kwa majina. Allah hakuhitaji majina, ametuambia tu kuna miezi, katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Allah akamaliza hapo. Tafsiri ya hii miezi aliyokuja kuifasiri ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, ndio akatuambia ni Dhulqaada na Dhulhijja na Almuharram, kisha na mwezi wa Rajab. Kisha Allah akatuambia sasa, fala tadhlimu fihinna anfusa. Allah anasema jameni, ndani ya hiyo miezi hiyo minne msiji mkazizulumu nafsi zenu. Maana yake nini? Msije mkafanya madhambi mkamwasi Allah mwa hiyo miezi. Huyo ni Allah mwenyewe anatukataza, msije mkafanya madhambi. Leo hakuna hata Muislamu mmoja anashtuka, lakini serikali ikisema kila mtu anafanya. Chef de zone wa Bwiza anasema sitaki nione mtu saa 1 kwa barabara, kila mtu anafanya anatetemeka. Lakini Allah anasema msije mkazulumu nafsi zenu ndani ya hiyo mwezi. Bado Waislamu wangali maasi mpaka hii dakika, wangali wanamuasi Allah na Allah amekataza. Hii inatupa tafsiri gani? Kwamba imani zetu ni dhaifu, wala hatumjui Allah. Ndio maana lakini ungemjua Allah ambaye maisha yako yako mikono mwake. Sasa hivi akitaka sisi wote hakuna watarudia hapa kwao, sinawezekana, sinawezekana. Allah akitaka asirudi mtu kwao, sisi wote hapa hakuna wakurudi. Lakini pamoja na hivyo hatumwokopi kwa sababu hatumjui, hatumjui Allah. Hapana kumuona, hatutamuona, kumjua tu, kwa sababu Allah hatuwezi kumuona, lakini ametuamrisha tumjue na akatuonesha njia, mambo ambayo tukifanya tutamjua Allah. Sasa haya katika malezi ya wazazi wetu, jamii yetu, ndio afanye nini? Hakuna. Lakini Allah ametuamrisha tumjue, na tukitaka tumjue tutamjua. Lakini sasa sisi hatuna huyo muda, ndio maana ibada zetu leo tunamwabudu Allah hatumjui. Hizi ibada inakuwa ni mazoea, sio ibada hizi tunazozifanya kwa Allah. Tunafanya yale tuliyoyazoea. E maana nenda msikitini, kama ondi au swali we hauli, unajendea tu nyumbani juu nifae msikitini, nyumbani waone nimeinama nainuka, nende nikale, lakini unakwenda kwa ajili ya nani? Haya ndio tunasema ndio malezi, tuwalee vijana kama nyinyi. Vijana walelewe kuwaonesha kumjua Allah, wamjue Allah wangali wadogo, atakuwa hivyo. Na ukimjua Allah hautamuasi Allah. Na kama unaona maasi yamekithiri, kwa sababu hatumjui Allah, unaona watu hawanioni, mi ni fursa ya mimi kumwasi Allah. Kumbe Allah anafanya, anakuona we umesahau, unaona huko ndani ya watu hawanioni, unaona kwamba na Allah akuoni, kumbe sivyo. Kumbe sasa tumjue Allah, tukimjua tutamheshimu, tukimjua tutatekeleza amri zake. Kwa hiyo Allah anatuambia jameni, msiji mkazizulumu nafsi zenu. Allah anatukataza bimaana usifanyi madhambi. Kwa nini? Ukifanya dhambi mwa huyu mwezi au hii miezi minne, Allah anaizidisha, zinazidi, na ukifanya thawabu Allah anazizidisha. Huyu ni Allah ametuambia hivi. Allah anatupenda sana, ametuhurumia. Kwenye miezi mingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, wewe mja unapotia nia ya kufanya dhambi, mi nataka nifanye dhambi, si ndio nia yako? Alafu haujaifanya, Allah hakuandikii dhambi, atakuandikia mpaka umeifanya. Ukiifanya ile dhambi anakuandikia tena moja mpaka umeifanya. Lakini ukitia nia, mi nataka kutoa sadaka lakini sina hela, hii nia yako Allah anakuandikia thawabu. Ukitoa anafanya nini? Anazidisha. Ulishaona huruma wa Allah. Dhambi mpaka uifanye, lakini kheri ukitia tu nia, hata kama ukufanya, Allah anafanya. Tieni nia, watablighi anatuambia tieni nia, tia nia ya kufanya khuruji. Kwa hiyo wewe unalala, acha nilale, Allah nijalie niamke usiku nisali raka.
Ukilala mpaka alfajiri umeamka, hii nia yako Allah anafanya, anakupa thawabu za hii nia. Lakini ukitia nia ya kufanya madhambi, watakuandikia madhambi mpaka uyafanye. Lakini kwenye hii miezi ukifanya dhambi, Allah anaizidisha, na ukifanya thawabu Allah anafanya nini? Anazidisha, hasa ndani ya huu mwezi wetu wa Rajabu na ile miezi minne mitukufu. Kumbe ndio maana Allah anatukataza msizulumu nafsi zenu, bimaana madhambi utakayoyafanya mwa hii miezi ni makubwa, yanazidi kama vile kheri utakazozifanya ndani ya mwezi huyu zinazidi. Kwa hiyo tumo ndani ya mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajabu, Waislamu wote duniani wanajua kwamba ni mwezi mtukufu, mwezi mtukufu. Hii hakuna wa kulipinga. Lakini kuna ibada gani Mtume aliiweka ndani ya mwezi huu? Haya ndiyo yanaleta matatizo. Mwezi wa Rajabu ni mwezi mtukufu, lakini hakuna ibada ambayo Mtume alituwekea kwamba yeye aliifanya na akatuambia na sisi tuifanye ndani ya huu mwezi. Hakuna. Tuheshimu huyu mwezi, wala hakuna ibada maalum. Matokeo pako hakuna, wanasema tokeo kubwa Isra na Miraj, manake Mtume kupandishwa huko mbinguni na kupewa swala na nini. Lakini na haya pia wanachuoni wametofautiana kwa yalikuwa ndani ya mwezi wa Rajabu. Hili ni swali ambalo lina tofauti kwa wanachuoni. Kwa hiyo elewa hivyo. Tatizo ndani ya mwezi wa Rajabu kwamba watu wamezua bidhaa nyingi sana, ibada nyingi ambazo Mtume hakuzifanya ndani ya mwezi huu, na hizo ndio Muislamu epukana nazo. Hakuna swaumu kwamba Mtume alifunga mwezi wa Rajabu, hakuna. Hakuna swaumu ya Rajabu. Hakuna swala maalum Mtume aliweka usiku kwamba hii kwa sababu ya mwezi wa Rajabu na miezi mingine ile minne mitukufu. Kumbe Muislamu, heshimu ibada, ni kuheshimu huyu mwezi, jiepushe na madhambi makubwa kwa madogo. Heshimu huyu mwezi, utukuze kama vile Allah na mtume wake walivyoamrisha, lakini usije ukazue ibada. Ukisoma mambo ya mwezi wa Rajab kuna ibada nyingi sana, hasa usiku wa tarehe 27. Wanasema huyo usiku ndio mtume alipanda huko mbinguni. Watu wanakesha, wanakesha usiku mzima, wenye kuswali, wenye kusoma Qur'ani, wenye kufanya hivi, vyote havina ushahidi. Chenyewe unachotakiwa ni wewe uheshimu huyu mwezi, jiepushe na maasi. Ulikuwa unafanya ibada zako, endeleza ibada zako. Ulikuwa unafunga Jumatatu na Alhamisi, funga. Ulikuwa unafunga bedha hii tarehe 13, 14, 15, funga. Lakini usije kasema mimi nafunga Rajabu. Rajabu huyu yuko hapo, ah, sio huyu. Naam, tunaelewana jamii. Haya ni mambo, mkenda kwenye mitandao ndio mtakutana mwe vijana. Kuna mashehe wa bidaa wako humo. Wewe unasoma nimesoma mguu goli sijui, lakini kila mtu kuna wenye mazuri na wenye mabaya, wote wanatia humo. Kuna swala zenye ziko humo. Haya yote hayana ushahidi kwamba mtume aliyafanya. Sasa wewe ukiyafanya usitegemei thawabu kwa Allah. Ibada ambayo Allah atakulipa kwayo ni ile ambayo unaifanya kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliifanya, unaifanya kwa kumwigia. Lakini ukija ukizua ibada eti wewe unafanya ibada yenyewe Mtume hakuifanya, hiyo ibada kwa Allah haina thawabu. Kumbe sasa jitahadharini na bid'a, yale ambayo watu wameyazua ndani ya mwezi. Hakuna hata ibada moja sahihi kwamba hii ibada Mtume aliifanya ndani ya mwezi wa Rajab, hakuna. Lakini aliheshimu huyo mwezi, ndio amri. Uheshimu na kuheshimu ni wewe ubadilike. Kuheshimu mwezi wa Rajab bimaana ni wewe ubadilike, ubadili tabia zako, ubadili mwenendo wako, ubadili maisha yako. Ndio haya, ndio kuheshimu mwezi wa Rajab, ubadili wewe, kwa sababu hii ni Rajab.
Kesho tunaingia Mshaabani na kuja Ramadhani. Anza kubadilika mapema. Anza Muislamu, anza kubadilika mapema. Leo Rajab, kesho Shaaban, kesho kutwa Ramadhani. Kumbe sasa Uislamu nataka uanze kujiandaa mapema. Kile ambacho unachoona ni kibaya kwako, anza kujifunza, kujizoweza kukiacha kabla Ramadhani haijakufikia. Ndio malengo. Muislamu, badilika. Zile tabia mbovu mbovu ulikuwa nazo, jaribu kujifunza kuepukana nazo. Wewe kama kijana wa Kiislamu, wewe ndio Uislamu wa kesho. Uislamu kesho nawatizama nyie, sio sisi tena, sisi tumemaliza. Mwewe ndio Uislamu wa kesho, na yale ambayo wamekwambieni ni kweli. Mtume anatuambia leo ni nzuri kuliko kesho ya Uislamu, na kesho kutwa itakuwa mbaya. Venye siku zinaenda ndivyo hali inaenda kuwa mbaya kwa nani? Kwa Uislamu. Sasa inabidi mpambane, msimame, muwe imara. Usimame ujue hiyo hali nitakabiliana nayo, na hayo hamtayapata pengine. Hapana, jamii zetu manyumbani pameharibika, hakuna wenye kulea. Baba Uislamu haujui, mama haujui, we mtoto utakuacha. Kumbe hapa ndio patakulea. Na haya hii nini hii hapa, hii ilikuwa nchi zingine ni kazi ya serikali. Serikali ndio inawalea vijana, sio hawa. Hapana, serikali inajua hawa ndio nchi ya kesho, ndio inashughulika na maswali ya vijana. Sasa hapa kwetu vijana wa kanisa wako na yao, mimi nawaonaga mara nyingi, nakutana na manini yao mauniform wamevaa, wanajua hawa ndio Wakristo wa kesho. Lakini vijana wetu wa Kiislamu sisi hatumo, si uongozi wetu, si nani, hakuna yenye kujali vijana. Kumbe hawa wenye wamekuwa kusanyeni hapa kwa kweli wanafanya kazi ambayo serikali ilikuwa inalazimika kufanya, na kama sio serikali basi ilikuwa ni jamii COMIBU ndio ilikuwa isimamie haya maswali yenu kama Waislamu wa kesho. Sasa mimi ningekuombani tu mshikamane na nani, wakiwaiteni kwenye vikao kama hivi, kwa kweli msikosi kuitikia, msikosi kuja, kwa kuwa hapa ndio malezi yenu. Nyumbani hakuna malezi, nyumba nyingi hakuna malezi ya kulea vijana Kiislamu ili kesho uwe Muislamu mwenye kujitambua. Kwa hiyo acha niache muda wa maswali inshallah. Nasikia adhana inatoka dakika kama 10 kabla hatujaswali. Kwa wale ambao watakuwa na ya kuuliza inshallah tunakaribisha maswali kisha tuhitimishe kikao chetu hichi inshallah.
Moja, sijui daraja ya hadithi, amesema sum min alhurum au itruk, funga katika ile miezi minne mitukufu au wache.
Naam.
Lakini akaniletea na nyingine, aliuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na saumu, kuhusiana na jinsi anaonekana kwamba anasaumu sana katika mwezi wa Shaabani kuliko miezi mingine. Akasema kwamba ni mwezi ambao watu wengi wanakuwa wameghafilika kwao. Akaonesha ya kwamba akajenga hoja, akasema ya kwamba wewe hauoni kama Mtume asema kama walikuwa wanaghafilika kwao, hauoni kwamba walikuwa wanafunga Rajabu, sasa wanaghafilika na Shaabani, wanaona kama Ramadhani inafika, wanarekipea hii Shaabani ili waweze kufunga Ramadhani. Hivi wanatuambia aje kuhusiana na hizi hoja mbili ambazo ametuambia na anavyotuambia kama hakuna somo ya mwezi wa Rajab. Swali la pili, katika maneno ambayo tunasikia mnayasema, sijui ni ayati au ni ahadith, kwamba bada alislamu gharib wa sayaudu ghariban kama badaa.
Fatuba.
Uislamu ulikuja ni mgeni na utarudi kuwa mgeni kama jinsi ulianza.
Naam, ndio.
Lakini pia kuna zile ambazo tunazisikia wanasema ya kwamba hakitosimama kiyama mpaka Uislamu umeongoza. Sasa shekhe, hapa ni aje tena? Uislamu utakuja mgeni tena kiyama, hapa ni aje shekhe?
Naam, kila kitu alibainisha. Kila kitu kilichohusika na Uislamu, liwe kheri iwe shari, yote aliweka wazi. Na yeye mwenyewe akaondoka anatuambia, taraktukum ala almahajjati albayda, nimekuacheni mkiwa kwenye njia iliyokuwa safi.
Haya ni maneno ya Mtume. Kumbe sasa nafikiri ubora wa hii miezi Mtume alieleza utukufu wake, lakini alifanya nini ye mwenyewe kama mwalimu ndani ya hii miezi? Maswahaba walimuona anafanya nini? Haya ndio mafunzo, kwa sababu maswahaba walinukulu kila chenye walikiona kwa Mtume. Hata mbele yao Mtume amekaa akijikuna hivi na wao wanajikuna, kuona kiasi gani walikuwa wakimwijia Mtume. Amesema hayo maneno yake, sum min alhurum watruk. Hii hadithi wanachuoni wa hadithi kuna wengine wameidhoofisha, na ndio maana wakasema hadithi zote zinazozungumzia ubora wa ibada yoyote ya Rajabu ni dhaifu, na kama sio dhaifu ni maudhu. Maudhu maana yake yenyewe watu wamejiwekea, sio hata kwa watu wamekaa wakapanga hayo maneno wakanasibisha kwa Mtume. Kumbe sasa tuchukue hiyo hadithi sum minal hurum. Mtume amesema funga katika miezi mitukufu, funga lakini siku ngapi? Kifunga moja mbili, haya tuchukue hivyo. Lakini sasa wale wa Rajabu kuna wale wanapeleka siku 15 na wengine mwezi mzima. Maanake ukifunga Rajabu mpaka ufunge siku 15, wengine mpaka siku 30. Hii ibada hakuna. Mtume amefunga, amesema basi funga na uache, lakini sio mwezi mzima. Wanachuoni wa hadithi wameeleza hadithi zote za kuzungumzia ubora wa Rajab, na ukizisoma kuna zile zinaelezea Rajab kuliko hata Ramadhani, kwamba Rajab ni bora kuliko Ramadhani, kuanzia tarehe 1 Rajab, tarehe 2 mpaka tarehe 30, kila siku moja na ubora wake, bimaana zaidi hata ya mwezi wa Ramadhani. Sasa hizi hadithi zote ndio anatuambia ni maudhu, bimaana ni watu walikaa wakapanga wakanasibisha kwa Mtume, lakini sio hadithi sahihi. Kama sio hadithi sahihi, tutosheke na yale ambayo Mtume aliyafanya na maswahaba zake. Ukikosa kufunga Rajab haujawa na madhambi, hapana. Lakini heshimu tu huyu mwezi, sio hata ufunge alafu ukose kuchunga heshima ya huyu mwezi, wakati amri ya Allah, muheshimu huyu mwezi na msizidhulumu nafsi zenu. Kwa kifupi ni hivyo, hadithi zote za Rajabu ni maudhu au ni dhaifu. Ama hoja yenyewe ameijenga, hiyo ni hoja yake yeye, kwamba sunaona ingelikuwa hiyo ni hoja yake, sio hoja ya Mtume. Mtume hakuna kheri ambayo alishindwa kubainishia umati wake. Ingelikuwa Rajabu ina ibada ndani yake angetuambia na Shaabani, lakini kwa nini yeye afunge Shaabani? Aliona Shaabani, na ndio maana akaeleza na sababu ni mwezi ambao watu wanaghafilika ndani yake, sio mwezi wa Rajab. Mwezi wa Shaabani Mtume ameulizwa kwa nini unafunga, akasema ndiyo, ewe Usama, huyu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika ndani yake, na mimi najikurubisha kwa Allah kwa kufunga ili amali zangu zipandishwe kwa Allah hali ya kuwa nimeswaumu. Bimaana mwezi wa Shaaban inapelekwa ripoti kwa Allah ya mwaka mzima ya kila mtu. Lakini hiyo hoja yake hatuwezi kusema eti itakuwa ni hoja wakati Mtume alikuwepo na maswahaba, eti aseme tunaona walikuwa wanaghafilika. Hawakughafilika na Rajab, walighafilika na Shaaban. Kwa kifupi ni hivyo tu. Swali la pili, Mtume anasema bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Mtume anasema Uislamu ulianza ni mgeni. Sijui kama unauelewa. Maanake Uislamu Maka, watu waliposikia kule mwanzo Uislamu mtu anashtuka. Mtume akiwalingania, bwana, mimi nimekuja na dini ya Uislamu, anamwambia ngoja kwanza nikajifikiri. Maana ni kitu ambacho kwao kilikuwa hakipo. Kwa hiyo ndio venye Uislamu ulianza. Baadaye ukaja ukazoeleka, ukaeleweka kabisa na ukatawala. Kwa hiyo Mtume anazanga na hizi zama za mwisho Uislamu utaanza kama vile, manake utarudia kama vile ulivyoanza. Mtu ni Muislamu anajificha, hataki ajulikane. Kwa nini? Manake akisema yuko Muislamu ataonekana ni mgeni. Kama vile waswahaba kule mwanzo walikuwa wanafichika Uislamu wake, na hizi zama zetu mtu yuko baina ya watu anashindwa kujidhihirisha kwamba yeye ni nani, yeye ni Muislamu. Ndio Mtume alikusudia hivyo. Ndio maana akasema fatuba lilghuraba. Mtume akasema pongezi, Pepo ya Allah kwa wale ambao watakuwa ni wageni, bibana wale Waislamu wa zama hizo watashikamana na Uislamu zama hizo, pepo ya Allah ni haki yake. Kwa hiyo Uislamu utatawala, kiama hakitasimama mpaka Uislamu tu, lakini na hii hali kwanza itatokea. Njoo hii yetu tunaona vile tuko leo, tunaweza kukutana watu 10, 20, pana Muislamu lakini akashindwa hata wewe bwana, mimi naenda kuswali kuambia watu au aonekane tu ajidhihirishe. Haya yako wazi, yatakwenda hivyo, alafu itakuja Uislamu utatawala zama atakuja Mahadi. Mahadi atakapokuja ndio atasimamisha tena hukumu ya Uislamu utawale, na Mtume akatuambia ni miaka 7 utawala wa Mahadi. Hii miaka 7 ya Mahadi ni maana ikiisha ndio itakuwa vurugu mpaka kiama kinasimama. Bi maana huyu ugeni ni hizi zama zetu tuko tunaenda, mtu atakuwa ni Muislamu lakini anashindwa kujidhihirisha, kuonesha Uislamu wake, kujifaharisha kwa ajili ya Uislamu wake, aone kwamba ni fahari, yeye anaona ni aibu. Ndio vile ilikuwa kule Maka mwanzo, na ndio hizi tuko tunaelekea. Lakini baada ya yote hayo Uislamu utakuja utatawala, lakini sio hizi zama za mimi na wewe. Waislamu wengine huko Waislamu wengine watakuja, hao ndio ambao watashirikiana na Mahadi kusimamisha dola ya Kiislamu itawale ulimwengu mzima. Mtume akasema na wewe utawala ni miaka 7. Utawala wa Mahadi ukiisha tayari ndio vurugu zitaendelea mpaka kiama kitakaposimama. Wallahu a'lam. Kuna swali lingine? Naam.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalam.
Naam, nilikuwa naulizia kuhusikana na Mahadi mwenyewe. Je, kuna baadhi niliposikia wanasema Mahadi atakuwa amekuja kwa niaba ya kutetea Palestina. Na je, huyu Mahadi atakuja kabla ya Nabii Isa?
Naam. Unajua kuna Mahadi wawili. Kuna Mahadi wa Shia na Mahadi ambaye Mtume amemzungumzia. Sasa huyu Mahadi wa Shia huyo hayupo, kwa sababu wao mpaka leo wanamgoja, wanasema alishazaliwa, alifichama. Lakini huyu Mtume hakuzungumzia, bi maana hiyo ni yao wenyewe wameunda wao. Lakini Mahadi mwenyewe Mtume amemzungumzia, huyu yupo. Na Mtume akasema huyu Mahadi jina lake ni kama jina langu, kama jina la Mtume, anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Tena katika watoto wa nani? Wa Hasani. Hasani mjukuu wa Mtume. Si unaona Mashia wako maanake hao waimamu zao 12 ni watoto wa Hussein. Mtume akasema Mahadi ni katika kizazi cha Hasani, huyo atakuwepo. Mtume akasema jina lake ni kama jina langu na kuja kwake ni katika dalili 10 kubwa za kiyama. Kwa hiyo huyu Mahadi atakuja aweke nini? Utawala wa Kiislamu. Na ukisoma Mtume amesema katika dalili 10 kubwa za kiyama, lakini hakutuambia ya kwanza ni ipi. Akasema yoyote ile itaanza kuja, zitakuja zinafatana. Hii ikitoka panakuja mpaka zienee 10, na hapo ndipo kiyama kitasimama. Kumbe Mahadi yupo, hadithi sahihi za Mtume. Ama huyo ambaye Mashia wanazungumzia huyo hayupo, kwa kuwa Mtume hakumzungumzia wala hakumthibitisha.
Tujitahidi tuulize maswali ya.
Naam.
Kuhusu masala ya bid'a.
Naam.
Hao ambao wanazua bid'a wanazileta katika Uislamu. Nipendelea kujua ni ipi hukumu ya mtu wa bid'a kisheria.
Kwanza unajua watu wengi, Waislamu wengi, na ndio haya yako wanashindwa kuelewa bid'a ni. Ndio maana inawachanganya watu. Neno bid'a ni neno la Kiarabu. Maana yake ukisema bid'a, maana yake umeleta kitu kipya ambacho hakuna mtu alikuwa alishakileta. Wewe ndio wa mwanzo unakianzisha hicho kitu. Ndio maana ya bid'a kwa Waarabu. Ndio maana hata Mtume anawaambia watu wa Maka, anawaambia wama kuntu bid'a mina rusul, kwamba mimi sio mtume bid'a. Bi maana sio mimi mtume wa kwanza, mbele yangu palikuwa mitume wengine. Ingelikuwa mimi ndio wa kwanza, mngelisema ni maana yake mimi ni mpya, lakini kwenye haya majukumu kuna wale walionitangulia. Kumbe bid'a ni kitu kipya ambacho hakuna mwenyewe ameanza kukileta isipokuwa ni wewe ndio wa kwanza unakionesha hicho kitu. Sasa tukija bid'a, maana yake Tukija kwenye upande wa dini, bimaana yoyote yule atakayeleta ibada yenye mtume hakuifanya, tunamwambia wewe umetuletea bid'a, maanake umeleta mapya ambayo mtume na maswahaba hawakuyaleta. Sawa? Lakini kuna ile hoja sasa, watu wa bid'a wenyewe wanachanga dunia na dini. Bimaana nataka kusema nini? Nikisema hii simu ni bid'a, maana yake miaka huko 30 na hii simu ya kufanya haikuwepo. Kwa hiyo kwa haya, hii dunia yetu hii ni bid'a, kwa sababu ni mapya haya ambayo yanajitokeza hizi zama, huko nyuma hayakuwepo. Labda na yenyewe ingekuwa mtume angeitumia. Ndio maana wale watu wa bid'a wanakuambia, na mwe mnaleta bid'a, mnasali kumatapi, mnasali kumikrofone, sijui mnafanya hivi. Hizo zote ni bid'a. Hivi vitu hivi vyote zama za mtume havikuwepo. Tutakuja aje tuviweke wakati tuseme ni bid'a wakati havikuwepo? Kumbe ukituletea dini ilikuwepo imekamilika. Sasa wewe kutuletea chenye mtume hakutufunza au hakukifanya, tunakwambia wewe umeleta bid'a. Sasa na wewe ni mtu mbaya. Kwa hiyo mtu wa bid'a huyu ni mbaya kisheria, lakini mwenye kufanya bid'a anaona kwamba anatetea haki na yuko tayari kufa kwa ajili ya, kumbe ni nini? Ni upotovu, lakini yeye yuko tayari apigane vita afe kwa ajili ya hiyo bid'a yake, haoni kwamba anafanya mabaya. Kumbe nyumbani anatuambia huyu ni mbaya wa bid'a kuliko hata mwenye kufanya madhambi makubwa makubwa, kwa sababu ule anafanya anajua hii ni dhambi, lakini huyo anafanya hayo anajua kwamba ndio iko anatetea haki, kumbe iko anatetea nini? Upotofu. Kwa kifupi ni hivyo inshallah.